Tron. Alele, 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 kazi iendelee.
Alele, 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 kazi iendelee.
Alele, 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 kasema Samia, kazi iendelee.
Alele, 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 kazi iendelee.
Enyi madaktari hospitali,
Kazi iendelee.
Wanangu bodaboda chunga ajali,
Kazi iendelee.
Wanafunzi peni daftari,
Kazi iendelee.
Eti na sisi wajumbe tuwe tayari.
Kazi iendelee.
Ah, yule pale, yule pale, yule pale mnamuona, yule kule, yule kule, yule kule mnamuona. Hii amani ya Tanzania,
Mama Samia,
nchi tuli imetulia, utendaji wa kazi twajivunia,
Mama Samia, Mama Samia,
mitano mingine twampatia.
Mama Samia.
Mama Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Mimi nimeshawashukuru kwa kunipeleka niteuliwe na Chama cha Mapinduzi. Mia hata atisipatie mno upinzani eikeye zina jakwe, bado tunaenda kwenye kura ya ndio. Yo hapa na sita jamia nitaja yeye, tunaenda kupiga kura ya ndio. Kwa hiyo mtakapokwenda siku ile, naomba mpigie Profesa Riziki Shemdoe kura ya ndio. Jamani, mtanipa kura za ndio kwa wingi wetu huu. Ekaimisheshe kidogo ukibua haja kura za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Nchimbi kwa ubunge, kura za ndio zote kwa Profesa Riziki Shemdoe na kwa madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Si mmewaona? Si tumewaleta wenyewe? Wanapendeza hawapendezi? Wanapendeza hawapendezi? Ndugu zangu, viongozi wote waliopita hapa wameongea yaliyotendeka mwaka 2020 hadi 2025. Wote kuanzia mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Shaban Shekilindi alikuja hapa, Mheshimiwa Matei alikuja hapa, kaka yangu Msisili alikuja hapa, Mchungaji Mmaka alikuja hapa. Wote wameongea kazi kubwa iliyofanyika kwenye maeneo yote makubwa matano ambayo ni miundombinu ya barabara, ambayo ni afya, ambayo ni elimu, ambayo ni maji na ambayo pia ni mawasiliano. Wote waliopita hapa wameyaongea haya, nikiyarudia kwa sababu ya muda, nadhani tutaongea muda mrefu sana. Kwa hivyo wote sisi ni mashahidi wa kazi kubwa aliyoifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Dr. Samia mitano tena! Dr. Samia mitano tena! Ndugu zangu, mimi nitaenda kwenye mambo ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi kwenye hii miaka 5, kwenye ilani hii ya 25-30, ili mwenyekiti wangu wa chama asije akanifukuza kwenye chama. Alinipa maelekezo ya kusema hapa, nitaanza nayo. Hili halipo kwenye ilani na hili ni hili hapa. Baada ya kuona umati huu wote, msengamba mkinkunda kwani mpaka mwize na uko Lushoto. Sasa nitaomba ofisi hapa.
Kutakuwa na ofisi ya mbunge kwenye jengo hili, ili kama una tatizo unatokea Ngwelo utaja tauteiza naha wa Mundi, ati uwa Makanya utaja tauta wa Makanya wa Mundi utaiza komona mbunge yako. Sio budi titakoma ofisi ya Lushoto. Ofisi ya Lushoto ngeiende kutenda haja haja pale ofisini kwa mkuu wa wilaya, ofisi ya mbunge iko pale, na ile itashughulikia watu wa Lushoto, watu wa Ubiri, watu wa Magare, watu wa Kwemashai, watu wa Magamba, wataja tatu kwa Mundi, wataizana haja, si ndio? Omemdamiwe kemdamiwe CCM oye! Sasa niende kwa haraka haraka, naona muda unasogea. Kwenye ilani ya mwaka 25-30, kwa mara ya kwanza kabisa toka hii dunia imeumbwa, baba yeitangwa Magamba, Mbwei, Mlola, Makanya, Mashewa keiteya kuingia mwailani yoyoshe. Mama Samia Suluhu Hassan mwaka huu ameingiza barabara hii kwa kiwango cha lami. Use ndugu wangu Shabani Azonga amba ila kilomita jumla 87.6, 87.6, kusiombeza 87.6 kwa kamwe sio rahisi. Mia angwe kidogo kidogo kidejaza kibaba, si ndio? Nkitona tona nkinapata kuminta wati tianzize kunu tide takwea tianzize kunu tide tatendaze takwea mahwe mahwe umakatiaha mahwe mahwe umakatiaho uwanga mahwe mahwe izaduka na ija ya Magamba. Si tutakuwa tunateleza tu hapa. Wo Mungu na atijalie CCM oh yeah. Aho mazashai aho iandikwe mweilani, aho wanga aho heiandikwe mweilani. Tuna shida kwamba wanasema huku kuna maeneo mengi hayana maji, vyanzo vya maji vya mtiririko yako ni visima hevimo viandikwe mweilani. Wilaya ya Lushoto itapata visima 30, yani kumi kumi. Ushati kumi kumi kuja kushinako kabisa seti kuiga. Lakini pia wenzetu waliopita, ninyi mtakuwa mashahidi, kuna visima vingi vimechimbwa vikosi zembwai pampu vyanze kwa vyamazi na danganya. Kwa hiyo hivyo, kwa sababu vimeshachimbwa, iyo niita kwa muona yewo itangwa wo Mwajuma na mtinjinia Mwajuma, yani miukunda ushe nkakongwe kwengo Majuma ngambe kati nikaizea kunu tikagosho tigule pampu vya visima vigoshoke. Naomba mniamini, naomba mkiamini Chama cha Mapinduzi, naomba muamini Rais Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Viko tena mambo ya ujenzi wa shule mpya na shule mpya za msingi na sekondari. Mzazi hakoshe, nimeona shule zetu za msingi zilivyo mkwei za sikitisha kidogo, lakini nadhani ndani ya miaka 5 hii litafanyika jambo, liko kwenye ilani. Kwenye ilani hii ya 25-30 waiandike Angwe tizenge stendi ya kiwilaya na soko la kiwilaya pale Lushoto. Ivya ukibwaja Lushoto ukishea wao ushekeije kwenda na Mlola.
Usitaka hangaika hangaika mwe matubwi tubwi hangi mbwai. Tumeiingiza hii kwenye ilani. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja, haya yote pia hayajaingia bure. Inywe mtentuma hebu uko mkaonekana wakaamba ichi cheni chingie mwe kamati ya kuandika ilani. Utiwe waandika vyako wapi? Udeka vya kwenyu hivi aha. Pia
Kuhudhuria katika mkutano wetu huu wa kampeni, kufungua kampeni leo hii hapa Mlola. Ndugu zangu, mimi nina mambo matatu. Jambo la kwanza ni washukuru sana wananchi wa jimbo la Lushoto. Mmenilea, mmenikuza mpaka nimefikia hapa ndani ya miaka 10, ndugu zangu, sio kidogo. Nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. Mungu awape siha njema. Tuendelee kupigania watu wetu, tuendelee kumpigania rais wetu, tuendelee kumpigania mbunge wetu ambaye ni Profesa Shemdoe.
Kazi hii ilishafanyika kubwa. Huu uzinduzi ni kutimiza utaratibu. Lakini pia naomba niseme, katibu amesema hapa, nilikuwa diwani wa Magamba lakini nikawa mwenyekiti wa halmashauri. Nimeitumikia halmashauri hii ya Lushoto kwa uaminifu. Lakini pia niko hapa kumwombea kura ndugu yangu bwana mdogo Riziki Shemdoe almaarufu Cheni chinacho cheni chaonekana kweli. Basi lakini pia niko hapa kuwaombea kura madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa tarehe 29. Kuna mwenzangu amesema tarehe 28 ndio tuanze kutafuta vitambulisho. Mimi nasema kuanzia sasa, weka kitambulisho chako vizuri, kiangalie kiko salama, kiweke mahali ambapo utakikumbuka. Tarehe 29 asubuhi mapema, nenda kapige kura, umchague Samia Suluhu Hassan, mchague Riziki Shemdoe, mchague na diwani wa kata yako wa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi kuendelea kupeperusha bendera kwa nafasi hiyo. Nitumie fursa hii kwanza kukishukuru chama changu kuanzia kwa wajumbe ambao wengine wako hapa, mama zangu walifunga kibwebwe wakasema lazima turudi na Husna Lushoto. Mama zangu asanteni sana. Lakini pili, niwashukuru sana vikao vyote vya chama kuanzia wilaya, mkoani, neki mpaka kamati kuu, pamoja na michujo mingi ya mwaka huu chama kiliridhia.
Hapa kwenye kura za maoni hapa unasikia Bosnia na Matei hawaelewani, Matei na Shemdoe hawaelewani, si nani na nani hawaelewani. Hao watu hawapatani kabisa. Kumbe ni mbinu yetu ya ushindi. Tunatafuta vyama vya upinzani tuvipige. Kama ingekuwa Shemdoe na Bosnia walikuwa hawaelewani, leo msingewaona hapa. Kama ingekuwa Matei Mbaruku na Bosnia walikuwa hawaelewani, leo msingewaona hapa. Kama ingekuwa Msisiri na Shemdoe hawaelewani, leo msingewaona hapa. Ile ilikuwa ni mbinu yetu ya Chama cha Mapinduzi, kujifanya tunapigana wenyewe, kumbe tunamtafuta mtu na tumempata. Ndio maana katibu akasema saa 4 kamili mtu ameondoka, na wengine walishaondoka kabla. Ndio maana majimbo haya mawili Mlalo na Lushoto hayana watu, wamekimbia kwa sababu walijua hawa watu wajanja hawa, wanajifanya wanapigana, kumbe wanatutafuta sisi.
Lakini lingine mwenyekiti, nakupongeza sana wewe kwa sababu leo tuko siku ya tatu na mwezi huu na matukio makubwa kama sita hivi. Tukio la kwanza lilikuwa Uzinduzi wa kampeni za kitaifa pale viwanja vya Kawe, Dar es Salaam. Tukio la pili umelifanya wewe juzi pale Mgwashi, kuonyesha kwamba hata Mgwashi wanaweza wakaandaa mkutano wenye hadhi ya wilaya. Lakini jana tulikuwa Mnazi, na hapo palikuwa na tukio kubwa la wilaya limefanyika kule Mnazi. Leo hii tuko Mlola, pana tukio kubwa. Lakini na kesho kule Dar es Salaam kuna tukio kubwa, Simba Day.
Baada ya chama kutuletea profesa wa maendeleo, profesa wa miradi, profesa wa ajira, profesa wa huduma za jamii, mama zangu na baba zangu wa Mlola, hakuna chama kilichothubutu kuleta mgombea wa ubunge Lushoto, kwa sababu ya ubora na umadhubuti wa Profesa Shemdoe, vyama vya upinzani vimesalimu amri vikasema kama ni Shemdoe sisi hatuweki wagombea. Shemdoe oye! Sasa kwa kuwa Shemdoe amepita bila kupingwa, lakini utaratibu wa mwaka huu ni lazima apigiwe kura. Niwaombe sana mama zangu, baba zangu, niwasihi sana, tarehe 29 tusifanye kosa, kila mmoja atoke, tena sio peke yako, na wanafamilia na majirani wote, tukampe imani, tukamkopeshe imani Profesa Shemdoe kwa kumpigia kura zote za ndio.
Ukonda kuna kiongo mzatakuwa mkaona Shemdoe anatosha na anatosha kweli. Shemdoe oye! Lakini nishukuru kwa wale walioonyesha moyo wa kuongea kwa kuvunja makundi, wamenifurahisha sana. Maana gimo gimo jahinga tankondo halafu mganda habondwa. Lakini kingine ninachoshukuru, hata aliyekuwa mbunge kaongea vizuri sana. Ningeweza kumuomba mwenyekiti ile haya matatu mnayoyaona, na mimi hapa ni jembe pia, sio kagembe kagonga. Ndugu yangu Shemdoe, tunakutana pale mpaka wa nchi pale kwa upande wa milingano. Mimi hii barabara nimetembea mpaka kwa Makame kwa mguu. Nilipokuwa nawaeleza wakasema bwana inawezekana, nikamwambia kweli. Kwa hiyo pamoja na mchakato kuwa mrefu, lakini washamba wakamba ng'ombe nkavi ivya mwanamda uja simama Shemdoe.